Supervisor.
Eh,
Sasa sijui akachukuaga wakala kipindi yeye yuko bosi, akachukuaga wakala, sisi tukawa masales kawaida, ndo kama vile nilivyokuambia, nikitokaga polini nikawa sina ambition nyingine, najimixia hapo kwenye hizi mambo ya salesman.
eh,
Nikawa napiga, nimepiga Brookside, nikatoka Brookside nikaja Tanga Fresh, nikatoka Tanga Fresh niko sasa hivi First Choice, ambao niliokaa iko daa inakuwa inauza bidhaa nyingi sana.
mm, mm,
Hasa kwa sababu unakuta yule ananijua mimi, najuana na wateja, najua masoko mengi.
mm,
Kama ile Brookside ilivyokufa, naye akawa hana kazi nyingine mpaka leo, akawa anategemeaga hiyo ya nanili.
mm,
Sasa kuna bidhaa ambazo ananipaga hizi za kama aloe vera hii nanili dawa, kuna Forever, kuna Fabu, zote ananipaga mimi nikauze, na mimi nako nikwenda kuuza kweli nauza, napata commission.
eh, eh, za Forever hizi. Mm, mm, mm. Sawa sawa. Eh,
Unakuta kama Fabu anauza huku, yeye alikuwa ananipaga ananiambia kauze 115,000, mimi nauza 125,000.
I see, eh,
Kwa hiyo unakuta ile 25 ile faida yake kidogo ndo nachukua mimi, afu ile hela nyingine namrudishia.
eh,
Ndo nashangaa sasa, kwa sababu kuna ile kama hii ile dawa ya mswaki alinipa kwa 14,000 14,000.
eh, eh, eh,
Alivyonipa 14,000 mi naenda kuuza 15,000.
mm,
Kwa hiyo unakuta ile kitu kingine nikiuza na nini, tunakuta kuna commission hapo napata mimi kidogo.
eh, eh,
Dawa zinakuja sasa. Kilichonipa mpaka changamoto na mimi nifanye, kwa sababu kuna muda mwingine unakuta watu wanahitaji, alafu yeye muda mrefu yeye hana muda mrefu, nampigia simu wananisumbua, nimetoka hata ni pisi kadhaa, nimetoka pisi kadhaa, alafu unakuta yeye hana muda mrefu, hana yaani muda mrefu anakwambia hana, wateja wanahitaji kwa nanili kwa wakati.
eh, eh, hapo hana. Eh, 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 sawa, eh, sawa,
Ndo kimenishauri mpaka nikasema kama nikiwa nao mwenyewe, kwa sababu kuna ishu nyingine nimepata, kuna bro najuana na watu, akaniambia sasa, dogo, wewe unajulikana mjini, unajulikana masoko, unajua Arusha, Karatu, Moshi, na mwisho nimeishaga Tanga mimi.
eh, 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 eh,
Akaniambia sasa, kwa nini unafanya hivyo? Kuna Noa iko kama unaweza kuna niliwi, tukae tuandikishane mkataba, Noa nikupe Noa, wewe ufanye nayo kazi,
mm,
utafute biashara yako, wewe unazungusha na nini. Sasa first kwa first nilivyofikiria, nikamwambia sawa, huyu jamaa ni polisi.
mm,
Nikaenda kuonana naye jana tena, ndo nimetoka hapo sasa.
eh,
Nikatoka hapo nikasema sasa, fursa ya haraka haraka ambayo naionaje kweli ina kamisheni ni kubwa ni hawa naniliu Forever, na kwa sababu najua nikiona Forever commission yake, kama najua mimi naweza nikauza kwa bei nikapata faida hii hivi, yani nje ya faida yake mimi nimeshapata cha juu changu 10,000 15,000, nikiwa nao mwenyewe si naweza nikapata zaidi.
eh, ni ya Forever. Eh, mm, mm, kabisa.
Ndo sosi nikasema niwatafute ili niweze kufanya hivyo.
Safi sana. Sasa
Ndio,
unajua, naweza nikakwambia kwamba kitu ambacho tayari ni faida kwako ni ulivyo na watu, kwa sababu mafanikio ya mtu ni kuwa na watu wengi.
ndio, ndio,
Umeona, tayari wewe una watu.
ndio,
Alafu kitu kingine labda nikufungue akili, sawa?
ndio,
Kwenye Forever kuna faida kubwa kubwa mno, sawa? Kwa sababu mpaka mtu akawa anaamua kukutumia wewe kama retail man, yani mtu ambaye unakuja kufanya tu mauzo ya mwisho, umeona, tayari yeye kuna faida ambayo ni kubwa sana anaitengeneza hapo.
ndio, ndio,
Sijui kama unaamini hicho kitu. Umeona, sio rahisi mtu kukuachia kwenda kuuza kitu sijui fulani hivi afu yeye awe hapati faida, si unajua?
naamini ndo, ndio,
Kwa hiyo sasa hapo wewe ulikuwa unafanya tu kama vile kama kuna watu ambao sisi huwaga tunawatuma sana bodaboda, kwamba mteja akisha nunua kitu kwenye kumwagiza sisi tunamtuma tu bodaboda apeleke, anapewa hela, akipewa hela yeye ndo anakuja kutupa sisi, tunampa hela tu ya usafiri.
ni kweli, ndio,
Umeona? Kwa hiyo sasa naweza kusema kwamba wewe ulikuwa unatumika kama hivyo bila kujua kwamba ukiweza kuingia kwenye kampuni unaweza ukatengeneza faida ambayo inaweza ikakusaidia wewe kupata yani kuwa na maisha mazuri zaidi ya hicho kitu ambacho unaweza ukawa unakifanya sisi kama retail man.
ndio,
Ukiamua sasa kuwa kama mfanyabiashara FBO tunasema Forever Business Owner. Sawa?
ndio, ndio,
Kuna faida kubwa sana ya kuwa Forever Business Owner kuliko kuwa huyo retail man, mtu anakutumia kama middleman. Hiyo ni sio nzuri zaidi.
ndio, ndio, ndio,
Unajua? Kwa hiyo kama sasa ni mtu ambaye kweli unahitaji mafanikio, mafanikio hayaji kwa kusema kwamba mimi ngoja tuendelee kufanya hivi hivi bwana, nifanye tu hivi retail retail. Hapana, lazima ufanye maamuzi ya kusema kwamba na mimi ngoja niingie mgodini huko huko. Kwani wewe unashindwa nini mpaka mbona yeye ameweza, wewe umeshindwa nini? Umeona?
ndio,
Ehe. Kwa Kosa ni wewe, fanya maamuzi kwamba ngoja na mimi niingie, kwa sababu yaani unajua kuna ile mtu kuingia unakuwa na challenge, mimi nitapata wapi mtu wa kumuuzia? Umeona? Watu wengi wameanzaga hivyo kwamba wanaanza biashara lakini hana mtu ambaye ataweza kumwambia kwamba hii bidhaa sijui inasaidia hii.
Nitampataje? Ajui soko lolote, ajui nini.
Unajua sasa fikiria wewe kwa upande wako tayari una watu ambao kila siku unakuta unapokea simu labda nahitaji kitu fulani, alafu unakuta hauna. Hem, jifikiria yale maumivu ambayo huwaga unayapata. Umeona? Kwamba amenitafuta mtu anataka kitu lakini mimi sina, lazima ikuume.
Ndio
Umeona?
kabisa, sana, yani sana.
Kwamba tayari umeshapoteza hela, si ndio? Sasa just imagine umeingia mwenyewe kwenye biashara.
Ndio,
Umeona? Mimi sifanyi kama kusema kwamba nakushawishi.
ndio,
Mimi nafanya hivyo kwa sababu tayari mimi faida naiona na mimi niko muda mrefu kwenye biashara, na ingekuwa labda ingekuwa haina faida, mimi ningeshaacha siku nyingi.
unaiona.
Umeona? Kwa sababu mimi nafanya biashara Tanzania nzima, si Tabora, Mwanza, si Mbeya, Dar es Salaam ndio usiseme, Manyara, Arusha, huko Moshi, kila sehemu na watu ambao wanakuwa wanahitaji bidhaa, na wengine ndo kama hivyo wanakuwa wanahitaji kujua. Umeona?
Ndio.
Kwa ndio hivyo, ni wewe tu sasa nikusikilize, una hicho kiasi ambacho unaweza ukalipia kwa ajili ya kuanza biashara au bado utaendelea kufanya masuala ya retail
Nataka niingie kabisa nifanye biashara ya kwangu mwenyewe.
kabisa?
Ndio sasa ilikopo hapo constant, nadhani ulivyoniambia hapa nilivyokupigia simu ndo umenielekeza vizuri.
Mm,
Ngoja kuna ishu moja nikamilishe, ambao nataka nianze na 600,000, ambao kidogo kwenye hii punguzo la asilimia 15 ndo linaweza, nimeona kuna kwa ile asilimia hii mteja wa chini kabisa, ukiangalia kosti yake inakuwa tofauti na huyu, kuna unafuu fulani unakuwa anapata.
mm, mm, mm. Sasa umesikia,
Ndio,
ukianza na 600,000 unakuwa umeshabakiza 600,000 wewe kuweza kumuunganisha mtu mwingine chini yako.
ndio,
Nakumbuka ukimuunganisha mtu mwingine chini yako tayari kwanza kampuni inakulipa shilingi 300,000. Umeona? Hiyo ni kila tarehe 15 ya kila mwezi.
ndio,
Umeona?
ndio,
Alafu unakuwa umebakiza shilingi 600,000. Yaani nimeshakwambia kwamba unakuwa umeshabakiza 600,000 kumuunganisha mtu. Umeona? Na ukishamalizia hiyo 600,000 ni kwamba unakuwa umeshakamilisha mauzo ya shilingi 1,200,000. Umeona?
ambao unakuwa unapanda kabisa chati.
Ehe, unakuwa unapanda sasa kwenye level, unakuwa assistant supervisor. Umeona? Assistant supervisor anapata punguzo la asilimia 35.
35 umeniambia ile.
Umeona? Kwa hiyo sasa faida inaongezeka.
Ndio,
Hapo ndo unapoanza sasa kula maepo sasa hapo. Umeona? Haya, ukafanya vizuri tayari ukawa na timu.
ndio,
Umeona? Kuna kitu kwenye Forever tunaitaga CC, case credit.
ndio,
Yaani timu yako inapokuwa inafanya sasa, tayari nimeshaona kwa upande huo wa huko tayari soko ni kubwa. Umeona? Sasa kwako wewe kuvuka kwenda kufika manager ni kitu inakuwa ni rahisi, kwa sababu tayari unakuwa na watu wengi ambao unawa influence wanaweza kuingia.
ndio,
Umeona?
ndio,
Na as you know, sasa hivi maisha ni magumu mtaani. Umeona bwana? Vijana wengi wanatafuta vitu vya kufanya, wanakuwa wanakosa sababu ajira hakuna.
ndio.
Umeona? Kwa hiyo ni rahisi sana kijana kumwambia kwamba hichi kitu kinaweza kukusaidia kimaisha au hichi kitu kinaweza kufanya usiweze kuishi maisha ya kuteseka na kutaabika. Umeona? Kijana yote ukimwambia hivyo, hakuna kijana ambaye hapendi hela. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wewe kutengeneza timu. Sijui umenielewa?
Sawa, yaani kwa situation kama sasa hivi hapa kuna mfano mdogo, kuna jamaa wangu mwingine naye ni mfanyabiashara, alikuwaga ameajiriwa Lato Milki,
Mm. Eh, eh,
kuna ishu imetokea ghafla akawa ameachishwa kazi.
eh,
Akaniambia sasa, mwanangu, kwa sababu ni mshikaji wangu sana, tunakaza naye tunafanya naye kama sasa hivi alivyo nani, nikamwambia usikate tamaa, ishu kama hii ya saizi unaweza kuchukua vitu vyako huku madukani kidogo kidogo kanunua.
eh,
Akaniambia sasa mimi nitafanyaje?
eh,
Kuna 800,000 hapa nashindwa kuingizia, niingizie kwenye ishu gani ambayo itanisaidia nipate kunaniliwe, au naweza naogopa ninaweza nikaweka sehemu nikachukua kitu alafu baadaye ikapotea.
mm, eh. Ikapotea. Eh,
Yaani juzi mimi ndo ananiambia niombe ushauri mimi nifanyaje.
eh,
Nikamwambia sasa hiyo nanili wewe isikilizie kwa sasa hivi, usitumie papara.
eh,
Wewe ngoja tukae tuangalie, tutadiscuss kitu jambo gani la kufanya.
kabisa.
Kwa ulivyo ni advice hapo sasa hivi na uwezo wa kulipeleka na mimi na yeye nikakaa naye nikaongea naye pia na yeye tukamuunganisha,
Mm, Sasa ukiangalia, mi naona tufanye hivyo, sawa?
tukawa ni rahisi. Ndio, ndio,
Yaani tufanye hivyo kwa sababu yani mi ninachokiamini ni kwamba ukishaingia kwenye biashara za hizi multi level marketing, swala la wewe kuja kurudi nyuma ni gumu.
ndio,
Umeona? Kwa sababu unapokuwa unapiga hatua mbele, sawa?
ndio, ndio,
Hakuna mtu ambaye atakurudisha nyuma, sawa? Kwa sababu kama mimi hivi ninavyokuambia, tayari nina watu wangu ambao ni wengi tena chini wanafanya biashara ambayo ni mimi nimewaunganisha. Sijui unaelewa. Umeona? Kwa hiyo mimi kurudi chini ni ngumu.
ndio, ndio,
Naweza nisifanye activity yoyote, lakini mwisho wa mwezi nikawa nimefunga kiasi ambacho kinanisaidia tena kwa mwezi unaofuata bila hata kufanya kazi tena. Sijui unanielewa?
nimekuelewa vizuri sana.
Umeona? Kosa ni wewe kusema kwamba bwana, tufanye maamuzi, tuingie, tufanye. Umeona? Na kwa upande wenu nyie haitakuwa ngumu, kwa sababu unajua watu wengi sana wanaingia siku hizi wanakuwa wanalenga sana kuuzauza sijui multimaka kwa ajili ya nguvu za kiume.
Ndio,
Umeona?
ndio,
Sasa unakuta watu wamekuwa wamebezi sana kwenye soko la nguvu za kiume, wanakuwa wanasahau masuala ya personal hygiene. Umeona? Na kati kwenye swala la personal hygiene au hii utanashati na usafi wa mwili kwa ujumla, sasa hivi ni kitu ambacho kinakuja kinashika kasi sana.
sawa,
Umeona? Kwa sababu tukiangalia kwenye maisha ya kila siku, lazima mtu akiamka asubuhi apige mswaki. Uongo?
lazima,
Kwamba dawa ya meno anahitaji, lazima aoge, kwamba anahitaji sabuni. Umeona?
yaani ndio, yaani kama deodorant na ipi, yaani nimeuza sana deodorant na dawa ndo muda wanauza sana sana sana.
Lazima anukie, anahitaji deodorant, si ndio? Yaani mimi nakwambia hivi, sawa, usifikirie hata mara mbili.
Ndio,
Yaani hapo ni swala ambalo ni hutaki kufikiria hata mara mbili.
sawa,
Kama unaamua kufikiria mara mbili, ni wewe sasa uendelee kuwa retail man wa huyo mtu ambaye yeye anakuwa anaingiza kipato kikubwa, wewe unakuwa unakaa. Sijui kama unanielewa.
ni kweli.
Ndio hivyo. Kwa hiyo cha muhimu kama inawezekana, sawa,
Ndio, ndio,
na kama upo tayari, mimi naweza nikakusajili hata sasa hivi ukapata email kutoka Forever Living kwamba wewe ni FBO, alafu ikabaki kitendo cha kufanya tu malipo kwa ajili ya kuweza kupata bidhaa zako.
oh,
Yani kwamba registration ni bure, lakini kupata bidhaa sasa ndo kidogo lazima ulipie hicho kiasi ambacho unataka wewe uanze nacho. Umeona?
sawa,
Kwa hiyo kama uko tayari hata sasa hivi mimi nikutumie maelezo, kuna kama majina utanitajia jina lako, utanitajia kuna mwaka, tarehe ya kuzaliwa na ile namba ya utaifa na email na namba yako ya simu. Basi utapokea email kutoka Forever Living kwamba tayari ni confirmed member. Sawa. Kinachotakiwa sasa ndo kuanza kufanya hiyo purchase ya hizo bidhaa, uanze kufanya retail mwenyewe sasa huko.
ndio.
Umeona?
Mm. Okay, basi sawa.
Naam.
Naweza nikakutumia zeni asubuhi, tuka kuna mtu mwingine naye nikuconnect naye anaweza tukaadvisiana.
Yaani kabisa
Sawa,
haina shida.
umeniambia nikutumie jina.
Ngoja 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 na kutumia, kuna kitu kama form tu fulani utaikopi, utajaza, afu utapaste, utaituma kwangu tena.
Okay, sawa.
Haya.
Mm.